Jurieth, mimi ndoa yangu bado changa sana Jurieth. Ni miaka mingi siko na wewe, nimeamua kuanzisha mahusiano yangu mapya, niliumia sana Jurieth. Jurieth, mimi begi lako nimeleta ila hapa, naomba ondoka. Naomba ondoka tu Jurieth. Mimi nahitaji niishi na mke wangu vizuri. Mimi mke wangu nampenda sana mke wangu. Jurieth. Mama, jana ulisema ukikucha utaondoka. Lakini sasa hivi umelala. Please naomba ondoka.
Sam, ndio umeamua kunifukuza kwa design hii?
Hapana, sio kwamba nakufukuza Jurieth.
Leo unanifukuza nyumbani kwako Sam?
Jurieth, mimi niko tayari mimi kulipa kodi. Nikupangie nyumba nzuri. Nitakuwa nakuja huko Jurieth, lakini sio hapa. Hata kama itakuwa ni wiki, nitakuja. Nitakuja, nitamwambia mke wangu nimepata uamini, nimepata kazi, nitakaa wiki, mwezi. Tutaishi pamoja Jurieth.
Sasa nimeweza kuelewa Sam. Sijali, hata mimi napenda kuwa huru na wewe. Kaa hapo nibembeleze kwanza, alafu naondoka.
Wow, kipenzi changu. Unajua nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia baby.
Yaani nilipata tabu sana muda wote ule kutokuwa na wewe karibu.
Usiniongope lakini.
Mke wangu. Vipi, mbona umewahi kurudi sana eh? Vipi? Nini shida?
Wow. Nimefurahi sana kukuona wifi yangu.
Mke wangu, sikia. Huyu ndo Jurieth, classmate wangu ambaye nilikwambia, ambaye pia uliongea naye kwenye simu. Ndio huyo.
Nilikuwa na wasiwasi, nilipigiwa simu na majirani nikaambiwa nyumbani kwako kuna mgeni. Unajua umeshaleta mchepuko.
Pole sana. Ila tu unatakiwa uwasamehe kwa sababu hakujua mimi ni nani.
Sawa, ikiwa karibu. Za Arusha.
Asante sana, nashukuru. Ah, leo namshukuru Mungu.
Sauti yako sawa sawa na sura yako.
Jamani, wewe ni mzuri zaidi yangu. Nimefurahi sana kukuona jamani.
Aya, na mabegi.
Ndo naondoka.
Wewe, mimi ndio kwanza nimeingia unatoka?
Sasa nimekuja wewe haupo na kakaangu ananiambia kwamba wewe utarudi baada ya wiki mbili. Nitakaa hapo wiki mbili nitaweza?
Hapana bwana. Bwana tukija wiki moja tu, afu tunaondoka wote. Kubali basi.
Kwa kuwa umesema mimi nani nipinge.
Sawa yangu. Karibu, umekula lakini.
Asante.
Asa, chukua mbegi ya mgeni upeleke ndani. Na ile begi langu twenda nalo maana wewe nimechoka.
Sawa mke wangu, sawa.
Zito liangalie.
Bida boy hapa, mzee wa mitulinga tulinga. DJ umepigaje hapo? Bida boy mzee wa mitulinga.
Mambo?
Poa mrembo, vipi?
Poa.
Ting tang ting tang, naona umekuja kwa neema yangu au vipi? Haya, niambie.
Unaitwa nani?
Bida boy hapa, mzee wa mitulinga.
Bida Bida boy, mzee wa mitulinga.
Mzee wa mitulinga.
Hivi wewe ni mwanaume kweli?
Dada vipi? Mbona sikuelewi?
Na unakola kutunza siri?
Vipi wewe? Hebu kama vipi nipe nikuonyeshe hapa.
Nilikuwa na mpango wa kukupa, lakini nimegundua huna kola kutunza siri.
Ninalo kama vipi ukinipa sitamwambia mtu yoyote.
Jana wakati nakuja hapa, wewe peke yako ndio unajua. Nani alomwambia wifi kama mimi nimekuja?
Bila shaka itakuwa ni mimi.
Na kwa nini ulimwambia?
Mama boss the lad aliniambia kwamba mwanamke yote atakayekuja akiwa hayupo nimpe taarifa.
Basi ndio ushanikosa.
Vipi dada, mbona kirahisi rahisi hivyo?
Mume wangu,
Yes, ma'am.
unajua nakupenda sana hadi nashindwa kujizuia, muda wote nakuonea wivu.
Ah, hata mimi pia nakupenda sana mpenzi wangu. Yaani, lakini pia kipimo kizuri cha mapenzi ni wivu. Mtu ambaye unampenda lazima muonee wivu.
Ni kweli, lakini wa kwangu umepitiliza, umepitiliza sana.
Eh.
Yaani nahisi huu ni ugonjwa.
Kama ningeweza, ningekuwa naweza kukufunulia moyo wangu, tungeangalia na wakwako. Yupi anayempenda mwenzake kupitiliza. Juliet, nini sasa?
Sam, mimi siwezi kupata usingizi, nisaidie.
Hapana. Hawezi kulala vipi? Wewe unajua kama mimi nimeoa mwanamke. Au unakuja kunikomoa?
Sio nimekuja kukomoa, siwezi kulala. Nisaidie hata kidogo tu, mimi nitalizika, nitalala.
Juliet, yule sio
Kwa hiyo
haiwezekani. Ile haiwezekani kabisa.
chagua kunilizisha au nipige kelele ili mke wako ajue kama mimi nakuhitaji.
Ah, wewe piga tu.
Nipige kelele?
Wewe piga tu kelele hapana. Lakini hiyo haiwezekani, haiwezekani.
Unaruhusu nipige kelele?
Ah, wewe piga tu. Basi sikia. Kelele za nini?
Haya, niambie, tunaenda twende?
Sawa. Nitakuja, naomba mke wangu alale kwanza.
Unanihakikishia vipi na usipokuja?
Na mke wangu yuko macho sasa hivi, amekaa kitandani hapo.
Sasa usipokuja mwendo ndo ule ule.
Ah, sawa.
Ni nani?
Mgeni
Unataka nini?
amekuja kuulizia sabuni ya kuogea.
Sabuni sipo bafuni.
Kwa mujibu alivyosema yeye, bafuni sabuni hamna. Kwa hiyo nimemwelekeza.
Lakini umwambie siku akitaka chochote kile nifuate mimi.
Sawa, haina shida hiyo, haina shida mama. Haina shida, tupumzike. Pumzike mama wa mama na mama. Sawa.